Alipowachekesha mashabiki wengi sana, na mwisho wa siku kama ilikuwa ni utani, basi matusi ameweza kuyaambulia. Huyu bwana ni dada yetu Fahyma, baada ya kutumia mtandao wake wa Instagram kuweza kutengeneza mada ambayo imekuwa ni mada kesi tena, kwa kuweza kujiaminisha kwenye Insta story kwamba yeye mwanaume atakayempata, ambaye kwa sasa hivi tunajua kumekuwa na kichangamoto fulani kati ya Rayvanny na Fahyma, lakini still bado ameendelea kumheshimu kama baba mtoto wake kwa JD Van, lakini aliweza kuliweka wazi kwamba kama kuna mwanaume ambaye atahitaji kuweza kuingia kwenye ndoa pamoja na yeye, basi mali yake ni bilioni 1.4, yani bilioni 1 na pointi zake nne na milioni zake 400. Na huku kama itakuwa ni Rayvanny, basi kisanga hicho anacho Raymond Mwakyusa ama ni Rayvanny Vanny Boy kutoka kwa mtoto wa Kitanga, mtoto Fahyma Fahyvanny. Na bila shaka kwa wale ambao watakuwa wameweza kujaliwa kuwa na wazifa mkubwa, basi wanapotajiwa bilioni 1.4 huenda akawa ni jambo la kawaida, lakini kiutani utani, kama ni Rayvanny basi changamoto anayo, na kama haitakuwa ni Rayvanny basi yule ambaye amekuwa akimkubali sana bidada Fahyma inabidi ajiandae na mali isiyopungua bilioni 1.4, ambapo yeye kama yeye kwa kupitia mtandao wake wa Instagram, japokuwa aliweza kuambulia matusi mengi kutokana kwamba watu wanajiuliza kwamba ni kwa uzuri gani na tena ndo kwanza ameweza kuzalishwa alafu anajidai kwa kujipa thamani ya bilioni 1. Nafikiri bila shaka kila mmoja amekuwa akijiangalia the way anavyojitunza, lakini pia na the way anavyojisportify na kuweza kujimaintain katika maisha yake ya celebrity. Ndio maana inakuwa ni rahisi kuweza kulopoka pesa kama hiyo ambayo anahisi kabisa kwamba huenda ikamfaa kama mali yake kwa mwanaume yeyote atakayehitaji kuweza kumuoa.